Kwanza kuhusu tuzo dunia nzima hazijawahi kukosa lawama. Tuzo zote duniani hazijawahi kukosa lawama. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi najua kabisa kabla tangia tu nilivyokuwa na wazo, nilikuwa najua kwamba lazima kuna watu wata criticize, kuna watu hawataridhishwa, na ni maoni ambayo hutakiwi kuchukia, unatakiwa kuyachukua very positive, kwa sababu mengine yatakuwa pia yanaboresha ndani yake. Lakini nikaona kuna umuhimu wa kuomba support ya serikali, na ndio maana umeona serikali leo iko hapa. Kwa hiyo kujaribu kutupa miongozo, kwa sababu hata serikali yenyewe kuna tuzo nyingi zimepitia na hizo pia zishakuwa na lawama hivyo hivyo. Ushaelewa? Kuna mtu ashapewa Miss Tanzania kalala kaamka kakutana na message, kakutana na post tu umevuliwa. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida sana. Lakini tutajitahidi, kwa sababu, na ndio maana umeona kumekuwa tena utaratibu wa comedian kwanza pia kupata nafasi ya kujinominate. Hiyo ni moja ya njia ya kujaribu kuondoa hiyo, na tutajitahidi hata macomedian wakiona fulani ameshinda, lakini tuacheni utani, yule kweli amestahili. Kwa hiyo tutajitahidi kuwa fair kwa kila mtu, na ndio maana tukaona tualike wadau wote wa comedy, watu wengine wasijifeel kama tuzo hizi ni zetu watu fulani tu. Na kama umegundua, hata mimi nilijaribu kukaa mbali kidogo wakati mchakato unapoanza, kwa sababu ya kuwapa comedian wenyewe kwa wenyewe. Na nitakwambia ukweli, mimi nimeanza vikao na comedian mwaka jana. Nakumbuka nilikuwa na Nanga, nilimuita Leonardo, alikuwepo TX Dula, tulikuwa na nafikiri nani, Mama Chanja, Asma au nani alikuwa hapo? Walikuwa nikapiga nao pale lunch siku hiyo, wakanitia hasara. Nataka hata kusikiliza kwanza, nikileta hichi kitu watakipokea vipi. Na hiyo nazungumza ni mwaka jana, pengine mwezi sijui ngapi, ilikuwa kama mwezi wa 7 hapo wa 8 ndio nilikaa nao. Kwa hiyo nilivyokuja kulileta wazo kwenye serikali na BASATA, wao wakaniambia lazima uwashirikishe wadau husika. So ukiangalia pia nikamtafuta ndugu yangu Clay, kwa sababu nikajua bwana wewe kila siku unadilidili na makomedia. Kuna wengine mimi nafahamiana nao binafsi, kuna wengine niliwapigia simu, kuna wengine wakapigiwa na salama. Nikakaa na Clay na nikakuta kwamba amenisaidia naye kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye anaishi ndani ya hii industry. Na akaniambia bwana, inabidi uwe fair, kila mtu afili hizi tuzo zinamuhusu, sio kama tuzo za watu fulani. Makomedian wako wengi, umeshanielewa? Mimi kwenye ukuaji wangu nilikuwa namwangalia Kingwendu, Bambo, sometimes hadi tunawaiga. Kwa hiyo nikiwaona wako hapa kwanza napata faraja. So naamini hizi tuzo kila mtu anastahili, na kama anavyosema tarehe 14 tunaenda kuandika historia. Hapa bado hatujatangaza kitu, tunaenda kuandika historia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwenye hilo. Na swali la pili nafikiri alisema kuhusu mwendelezo. Okay, sisi tumeanzisha, umeelewa, kwa kushirikiana na serikali na wadau, na nikaongea na makampuni rafiki, bwana, mimi na kitu hichi naomba tusaidiane. Wamenisaidia, tumepata nguvu ya kuanzia, lakini uhai utaletwa na comedian wenyewe na wadau, kwa maana wadhamini. Kwa sababu mimi ukiniambia nataka niongee hata na sponsor wengine, bwana, tunataka hii category labda best male of the year apewe pia labda mkataba na kampuni fulani au na benki fulani. Yaani akishinda ile tuzo anapata endorsement ambayo anaweza kuwa analipwa kila mwezi, anawafanyia content zao. Hicho ndo kitu mimi ninachokifikiria na ndo ninachojaribu kuongea na wadau.